Naitwa Idilisa Wambula Kitalagwe, jina maarufu kama Kitalagwe. Nimetokea Mwanza, niko pande za Nyegezi, stendi kuu. Ukifika ukimuzia Kitalagwe unanipata. Mimi kama mwana Simba kindakindaki, afu kwa pia napenda kwanza kuwapongeza waandishi wa habari. Tatu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza safari kutoka Mwanza kufika hapa Dar, tumefika salama. Ila jambo la mwisho au jambo la kushukuru pia, Waarabu tumekutana nao zaidi ya mara mbili, tunatoa draw. Lakini mechi ya leo I say, Mwarabu mechi ya leo lazima afe. I say mechi ya leo lazima afe, hiyo ni uhakika. 2-0, 3-0. Na akizubaa Mwarabu, akizubaa anaweza akapigwa hata 5. Kiukweli mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi naipenda Simba. Mimi naipenda Simba, Simba yuko ndani. Ndani ya moyo wangu, ndani ya damu yangu. Na pia napenda kuwapongeza Kafu. Hii ni picha yangu. Hii picha yangu nilitupiwa katika Super League. Ukiangalia vizuri hapo, mwandishi wa habari, angalia vizuri, ni mimi mwenyewe. Imeandikwa Chama Nyegezi Terminal, nikiwa na bubuzela langu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa kweli, Simba tumejipanga vizuri, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki waliotoka mikoa tofauti tofauti, kuna baadhi wengine wamepata ajali na amekufa mtu mmoja. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwajalie na ambao wamepata majeruhi, Mungu awajalie awape wepesi. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Lakini ushindi wa leo kiukweli hatuwezi kuwa kila mwaka tunakuwa tunakomea robo, kila mwaka robo. Sasa hivi tumejipanga, yani afe kipa, afe beki, hata mimi mwenyewe nife, lakini Simba aisee, Mwarabu amekufa. Mwarabu anakufa. Kwa lugha nyingine kinyumbani kwetu, Simba endwi. Endwi ni hatari. Endwi arito mutu. Mwarabu arakwa rero. Rero arakwa, Mwarabu arakwa. Isatu, ibili, isatu, ibili. Mwarabu arakwa. Enye na bilikula Kitaragwe, Kitaragwe.